Masaa ingine mi nateremka ghetto nakutana na beseni kwa barabara, naangalia picha. Napata ni mtu wangu. Nashangaa, huyu mtu si tumekuwa naye asubuhi, alidedi saa ngapi? Sister yake kwanza ananishika, ananionyesha, walai alikuwa na internal bleeding, alikufia Mama Lucy. Namuuliza alikufa aje? Aje na senke alipigwa mob. But I'm trying my best. Hata namwambiaga mwambia hata ukinitusi wewe jua tu mimi najaribu yangu yote.
Una feeling anasuffer?
Ndio nasemaga. Actually si ati anasuffer. Hakuwa na mamangu hajaigonjeka. But after tumeingia in this mess up, mamangu akaanza kushikwa sijui na arthritis, pressure. Yaani amekuwa tu na mambo mingi.
Ni aje mama?
Poa.
Uko salama?
Niko poa.
Kitu ya kwanza unakaa fiti, unajua hivyo?
Thank you.
Nakuona uko na silver. Ni silver origi ama ni fake?
Yangu ni silver.
Origi.
Mm.
Mbona mademu wa ghetto wanapendanga kuweka either silver, either pins, either tattoo?
Okay, for me yangu ilikuwa kupenda, ilikuwa ni madhe alinipiga nikiwa primary. Nikamwambia kama nataka ni join high school, I mean lazima niweke meno ya chuma. So,
Hey,
yeah.
uko na silver ngapi? Uko na meno ngapi ya silver?
Okay, ni moja tu. Just one this one.
Lakini haina meaning nyingine.
Haina meaning nyingine.
Hey. Kwa mwili wako uko na tattoo?
Ah, no.
Piercings
Piercings labda this one na masikio.
na masikio.
Mm.
So hii ya hapa inamaanisha nini labda?
Okay. Yangu ni my daughter aliniambia, "Mom, ukitoboa mapua utakaa smart." So nikamwambia sawa nitatoboa. So nikatoboa. Hata ija last long, it has only I guess 3 months.
3 months.
Mm.
So yako ni mtoi alikuencourage.
Yeah.
Alitaka kuona ukiwa hivyo.
Aliniambia nikitoboa mapua nitakaa smart. So masikio ni yenye nilitobolewa nikiwa mtoi.
Na same na masikio. Oh, ukiwa mtoi. Hujaongeza another piercing.
No.
Alright, because tunajua unaniambia hauna tattoo. Hujai kuwa na ile psyche ya like mi ni mghetto nadai kuwa na tat.
Mm-mm. Sijai kuwa okay. Nasemaga ni peer pressure. Me for me peer pressure ni mbaya. Mi husema tu ni mbaya juu you know it. Na ni lead kusikuwa na kufanya tu vitu zingine funny.
Okay. Saizi mama umefikisha miaka mingapi?
Okay, I'm 24 turning 25.
24 turning 25, eh?
Yes.
We ni mama?
Yeah, I'm a mom.
Of how many?
One kid.
Unampenda?
Yes.
Aha, saizi amefikisha miaka ngapi?
Oh, she's 4 turning 5 years.
4 turning 5 years, eh?
Mm.
Wow, amazing. Asanti sana kuweza kukubali kuja kufanya na sisi story.
Yeah.
Leo hii tumekuja tuweze tusikize mademu wa ghetto. Ni challenges gani ambazo mademu pia nyinyi mnapitia? Ni maisha gani hayo ambayo nyinyi mnapitia ndio ku make it? Kitu ya kwanza uliniambia in your life ushai date dingo na akapass.
Mm. Yeah.
So before tuende sana, nataka kwa mtu ambaye anakutazama, sisi kwanza huwa tunasema kwamba we listen, we hear, but we don't judge, okay?
Mm-hmm.
Yeah, tunakusikiza lakini hatuhukumu because sisi wote ni wanadamu. Alright?
Yeah.
So nataka kwa mtu ambaye anakutazama kwa sasa uweze kutueleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi, ukalelewa wapi?
Okay, kwa majina full name naitwa Susan Waithera Sabwa. Okay, nimezaliwa Eastleigh Mathare, Kosovo. Nikalelewa huko Eastleigh section 3. Okay, life huko ijakuwa easy, nikasomea Kiboro Primary iko Juja Road. So after kutoka hapo nikijoin high school nilijoin PCA. Iko tu huko bado Eastleigh day school, yeah.
Oh, Eastleigh.
Eastleigh inaitwa Eastleigh PCA. Mm. Okay, after hapo nilijoin form 1, form 2, form 3 mambo ikakuwa tu ni hivi hivi.
Uka have kudrop.
Nika have kudrop.
Ngoja kabla udrop, turudi hapa nyuma. Nataka utueleze, by the way, you have both parents?
Yeah, I have both parents.
Nataka utueleze Struggle yenye walikuwa wanapitia ili kusomesha kuanzia pale ukiwa mdogo hadi ukuje kufika hapa form 3 ndio ukuje kutoka. Nataka tueleze life pale home, mtu mwenye ajui ghetto kuna kaangaje, life ya ghetto ikaje? Tueleze life ukiwa mlesi ilikuwaje?
Wa life nikiwa shule, kwanza nikiwa primary ilikuwa hard. Juu nilikuwa nasomea huko Kiboro. Kuna nile time nikisomea huko, unaona ilikuwa ni shule ya mabad girls. Unapata na watu wote wametoka ghetto. Mkitoka shule unapata na sasa unajua breakfast unapata madhe kama amekupea mbao. Sema unakunywa uji alafu unabuy mandazi za tena alafu unasema hii 10 bob nikitoka shule napitia pale hivyo ninunue ice ama njugu nikiendaga home. Unapata na dem anakuonyesha, "Suzi, twende nikuonyeshe base fulani." So life ijakuwa poa, nimeadapt mambo mingi huko ghetto pia. Madhe kunilea imekuwa hard juu mzee hajakuwa hivyo supportive juu alipata another wife akaoa.
Hebu in family setup ya kwamba dad amepata wife mwingine na nyinyi mmebakia kukua pale, amewaacha kidogo. Hebu tueleze hiyo setup, na ni ghetto, kumbuka, ilikuwa inakuchallenge aje?
Okay, for me ilikuwa challenge juu actually my dad before actually ni kitu juu au watu ni wakubwa kuniliko, ni watoto almost 8 of them, 12 I guess. I'm the last born kwa wote. So ile ilikuja kunipata after sasa mwisho mwisho, sijaijua, nakuja kujua baba ako na bibi mwingine, niko na sister, niko na brother. Okay, ijakuwa ni easy. So pia madhe kukasirika, so akatoka akaenda, so akatuchukua, mzee akaenda shughuli yake, so madhe akakuwa akitulea hivyo mimi na bro yangu, but bro yangu after sasa ni ali drop out of school pia yeye. So imekuwa ni hapa hapa venye ali drop out of school, so ni kusaidia madhe kuni story ya school fees hapa kule, food hao. Yeah.
Wow. So being kwamba umezaliwa, umelelewa sana na single mother, si ndio?
Mm.
Because wakati dad alishift, ilibidi sasa mom ndio ako na nyinyi sana.
Yeah.
Hebu tueleze ghetto kuzaliwa ama kulelewa na single mother bila dad kukuwa hapo karibu, challenge inakuwa ni gani?
Challenge ni hard juu unajua, okay, mimi kaa kighetto, mi venye najua, by the way, most of hapo nje madem maboy wanaonaga madhe mi hakuna kitu atanifanyia, hata akiongea ataongea tu na nyama.
Nyama.
Lakini sasa unajua mzae akiwa kwa nyumba kuonyeshe, wewe jaribu toke kwa mlango nikuonyeshe, uende ukiendaga ile ile sauti ya Buda akikuongea yenyewe utasikiza juu ni kwake, lakini madhe huwa anaongeaga tu hivyo na mwisho juu atakurudisha. Sasa nimekuwa ni hard juu unapitia mambo mingi. Madhe pia akikasirika na kuonyesha toka uende, toka.
Walai.
Imekuwa tu ni hard.
Now, wanasema kwamba ghetto dem huchanuka kama angali mless sana. Wanasema by the age of 8, 9, 10 dem anakuanga ashachanuka. Hebu tudhibitishie kwako wewe ulianza kuchanuka ukiwa na miaka ngapi?
Actually, mi nilianza kuchanuka, mi hata wacha kuchanuka, yeah, hiyo ni kuchanuka. Nilianza kuchanuka nikiwa 10 years. Nilikuwa hadi nishajua kulala nje. Yeah, kuna day fulani nilialikwa party na beshte yangu, alikuwa neighbor. Akanialika party ya sister yake mkubwa, beshte yake. So akatuonyesha ili haikuwa mbali, it was just around the corner after home. So nikaenda nikachelewa, na kesho ilikuwa Monday shule. Nikachelewa, gate ilikuwa inafungwa 24 hours. Nikakuja nikaitana kwa gate, nikaona kuna mtu anafungua, so hivyo ndo nilianza kulala nje.
Hapana, at 10.
Yeah.
Sasa gate umekuja umepata imefungwa, unaenda?
Utaenda wapi? Gate imefungwa, umeitana, alafu najua ni plot ya ghorofa. So gate iko somewhere huko, plot iko huko, alafu madhe anakaa nyumba huko mwisho. Utaitana uitane, madhe atafungua. Utafanya ni either urudi mahali umetoka. So mi hiyo day ndo sasa, okay, hapo ndo I guess hata pia nilianza kujua what sex is.
Hello.
Yeah. Juu so venye nilikosa kufunguliwa nyumba, so nikarudi kwa party, nikapata watu bado wako huko. Hivyo hivyo we partied, hivyo hivyo story ikakuwa, then nikapata boyfriend hivyo nikiwa 10 years.
Hiyo usiku?
Yeah.
I'm trying to imagine uko 10 years mnaenda bash, bash mnafanya, hebu tueleze hiyo bash Inakaaje? I'm trying to imagine. Hii si ni watoto wako hii bash.
Okay, ilikuwa huo neighbor wetu alikuwa mtu mkubwa, alikuwa high school form 3. So beshte yake alikuwa na bash yake. Alafu unajua ilikuwa sasa pande ya Eastleigh ni watoto sasa wa Bombay. Sasa hata mama yake akijua ako na boyfriend ya tu ama hata party anakuja na bibi wangu, si unajua Somali, leo ni birthday yako, anamwekea party big, anaonyesha kuleta mabeshto wako, I will just spoil you. So dem akanialikaga akaniambia, "Suzy, kwanza ndio unajua kudance, twende tukapenda nikupeleke bash."
So kwa hii bash ni kudance peke yake mnafanya ama kuna teima hizo vitu?
Yeah, okay, kuna tei, kuna tei, but for me kuna tei, kuna ndom, kuna watu. For me, I'm not an addictive of pombe. Okay, sijai kunywa pombe in my life. But I smoke weed. So hapo ndo nilianza kusmoke in 10 years. Nilianza kujua what weed is mpaka wa leo. I'm trying to, okay, I'm trying but nimeshindwa.
Hey, to quit.
Maybe I'll find someone will help me.
Unasema at 10 years ulikuwa ushavuta kindukulu.
Yeah. Ah, at 10 years nilikuwa nishajua ndom ni nini. Chwani, kwanza nilikuwa na save na nilikuwa navutaga every Friday tukienda games. Kuna huko Eastleigh kuna place fulani kulikuwa kunachezaga ball, kulikuwa kunaitwa Center. So hapo center opposite kuna car wash, kuna nini, no sorry, not car wash, kuna garage. Alafu kuna maboys wanakaaga hapo hivyo wanauza sasa hizo vitu. So nilikuwa na save 10 bob from Monday to Friday. Ikifika 50 bob najua hii naenda kusmoke pale hivyo. Alafu nirudi shule. Nilikuwa nishajua weed ni nini.
Ukianza kuvuta weed, kwako ilikuwa inakutestiaje the very first moment? Because mi mwenyewe nishaijaribu kuvuta weed, nilikohoa like a whole day nikikohoa, na hivyo ndio sikuwahi iguza tena. Kwako wewe the very first, nani anakuconvince uweze kuvuta? Na je, wakati ulichukua ukaanza kuvuta, how was it to you?
Sikuconvinsiwa. Mi nasemaga okay, ni nakwambia ni hiyo life ya ughetto. Peer pressure. Yeah, that's peer pressure. Shule umepelekwa mademu wote ni wa ghetto, sawa. Unapata mdemu ako primary lakini ametoboa hadi ulimi. Amekuja amekuwekea pin ana so hiyo pia pressure unaona huyu mdemu ni mge, unaona venye ametoboa nini amechora tear drops. Unabidi pia umeshikwa na hiyo peer pressure. Anakuja anakuonyesha, Suzy, leo tuende nikuonyeshe form mahali. Anaenda anakuwekesha kindomo. Hivyo sasa ndo sasa life inaanza, unaona sasa pia umeanza kuingia kwa group yote mdogo mdogo. Alafu sasa venye sasa unaona ni ma bad girls pia, sasa wewe ukitembea unajiona pia ni bad girl.
So ni kitu yenye iko ghetto.
Yeah.
Hakuna venye mtu unaweza avoid.
Huwezi avoid. Kwanza huku ghetto mademu wengi ni wa bad girl. Wewe utoke tuseme umetoka Umo umekuja huku ghetto, lazima tu utakuwa na hiyo bad girl. Juu hata mademu hapa wengi si eti ni wa huku KCC. Unapata mdemu ametoka Umo amekuja huku. Apata na mademu wa ghetto. Aya, anaona hii lifestyle ya ughetto yenye ni utamu. Pia anakuwa anaingia life ya ughetto. Unapata mdemu ametoroka kwao ameingilia lifestyle ya ghetto. Si eti amefukuzwa kwao ama kuna nini, ni amekuja tu ameona tu lifestyle ya ghetto ni tamu.
Turudi hapa. Bash umerudi, gate imefungwa home.
Yeah.
Uko na miaka 10.
10 years.
Unaenda kuduzu wapi?
Sina, nakwambia hiyo siku sasa kulikuwa na kibanda hapo nje ya gate.
Yes.
Nikabisha gate, nikabisha, nikakaa hapo kwa kibanda kunanyesha, hakuna mtu anafungua. Mimi nikasema acha nirudi wapi? Bash. Juu nilitoka bash saa 6, nirudi home ndo kesho niende shule. Sasa hiyo saa 6 nilikuja nikapata gate na siwezi ruka juu place nilikuwa naruka, bro yangu aliyeka mawaya mesh. Siwezi ruka. So ikabidi nimekaa hapo kwa kibanda. Kukaa hapo kwa kibanda nikaona hii baridi imezidi. Siwezi kaa hapa na sio nimevaa kinyasa na tumbo. Unajua tu kwa na umeitwa bash unajua tu venye utavaa. Nikasema acha tu nirudi bash. Nikaenda huko nikakaa, nikakaa nikapata boyfriend hivyo hivyo ndo nikajua boyfriend ni nini.
Boyfriend wako wa kwanza alikuwa na miaka ngapi?
Boyfriend wangu wa kwanza alikuwa 22 years.
We, 10 years, 12 years.
12 years.
Huyu usiniambie alikuwa Mwalalo.
Alikuwa Mwalalo.
Because bash ilikuwa ya Mwalalo.
Ah, bash ilikuwa ya Mwalalo. Mdemu.
Lakini boyfriend hakuwa Mwalalo. Na mkaenda na yeye.
Yeah.
Hapa hii time ulikuwa umebreak virginity?
No.
Hata ulikuwa umeanza kunyesha?
Eh, nilikuwa nimeanza kunyesha.
Ulianza kunyesha ukiwa na?
Nilianza kunyesha nikiwa na 9 years. 10, 10, 10. 10.
Tunini tulikuwa tumetokea?
Eh.
Tunyondo?
Mm.
He? Ehe. So the very first day mumetoka pale kwa bash, umepata mahali unaenda kudozi. Hii ni usiku inaelekea asubuhi, si ndio?
Mm.
Jamaa mkaenda na yeye.
Yeah.
Ehe.
We, si sasa si ni kusumbuana. Lakini sasa mimi nikamwonyesha haiwezi. Tulisumbuana tukasumbuana mpaka asubuhi. Mi nikatoka nikaenda home.
Haikuguzwa. Acha hizo.
Ukweli.
Wewe ulikuwa unatafuta usingizi.
Nilikuwa natafuta place ya kulala. Hiyo ndo kitu actually, hiyo ndo kitu ilikuwa kwa mind yangu, ni wapi nitadoze.
Siku ya kwanza ikawa kwamba umepata mahali pa kudozi na ni hivyo, haukuguzwa.
Sikuguzwa.
Alright. Kurudi home ulirudiaje? Na sasa madha alikuwa accept aje? Hapa sasa niko sure kinaenda kunuka labda.
Ndio afadhali ni expect. Wewe nilikuwa nakufa hiyo siku. Mimi hata ni nyumba kumi alikuwa ananisaidia juu nilikuwa nimefungwa hadi na waya aerial kwa shingo na hangi. Nilikuwa nafungwa na waya aerial kwa shingo. Naita majirani na madhe alinipiga. Alinipiga. Eh, alinipiga haki. Hiyo ndio siku nasemaga siwezi sahau. Hadi nakaaga hivi tukicheka naye kwa nyumba namwambia, "Mama, nakumbukaga siku fulani nikilalaga nje." Kaniambia, "Eh, nakumbuka." Hiyo ndio siku siwezi sahau.
Oh yeah. But ilikuwa lesson.
Yeah, it was a lesson. But sasa hiyo sasa kulala nje sasa ni kama ilikuja ikakuwa addictive. Ilikuja ikakuwa okay sasa venye sasa uliliona sasa. Alafu unajua demu ya ghetto ukiwa ushaanza kubaiwa chipo, alafu sasa nishajua ndom ni nini, ni mtu wa pikipiki, unaona hapa ni kuroria, kuseti ndom, chipo ndo hizo na unabaiwa luku. Yaani unakuja tu unaharibika akili mara moja.
So hii kuchapwa si kwamba ati uliacha Sasa ndio unaintroduciwa
Si ati niliacha. Sasa ndo sasa nimeingia sasa ile full sasa ndo sasa nimekuwa kichwa ngumu kabisa sasa.
na bado unaenda shule.
Hey.
Ehe. Mara ya pili sasa, hebu tueleze sasa stages zimeanza kupanda. Umeanza kutoka home at age of 10.
At age of 10 nimeanza kutoka home. Sasa venye sasa nilipigwa sasa ndo sasa nilifanya ni kama mtindo. Sasa ikifika ni Friday, sifiki shule. Friday nikienda nini, nabeba kinyasa ya shule ya home, alafu nafunga ile ilikuwa inajitaga rapa. Nafunga, alafu nabeba na sweta na t-shirt ya home kwa bag. Sasa unajua ni Friday obvious mtaenda sports. Alafu na maslippers umebeba juu mkienda sports nimekwambia ni shule ya ugeto sasa alafu mko tu sawa. So hiyo Friday ukitoka shule si umebeba nguo za home kwa bag. Ai, si unapitia kwa mtu wako hivyo ndo unaonekana Monday, Sunday jioni. Ndo uende shule Monday.
Mzazi bado analipa fee.
Bado analipa fee.
Lakini weekend hamuoni mtoto.
Weekend. Mimi nimekaa nimepelekwa kwa chief hadi chief alichoka na mimi. Chief alinionaga hadi akachoka na mimi.
Huyu boyfriend mwenye anakuchukua hivi ni yule mwenye mlimeet kule kwa bash?
Yeah.
So mlikuja mka make it.
Yeah.
Yeye ndiye alikubreak virginity sasa. We?
Sasa tunaona sasa ile kuspoiliwa unaona he, sasa hii maisha ni maisha London.
Unasema
Alafu ni mtu ako kwake, unaona amejiweka, nyumba ni yake, ni yeye analipa rent, unaona he.
Huyu amejiweza. By the time unafikisha 12 years ulikuwa umekuwa na machali wangapi?
Okay, 12 years. I guess 4, 5. 5, yeah. Jua huo wa 5 sasa ndo sasa mwenye sasa huo mwenye sasa alikuja akakuwa gondi.
Ngoja. Watu wangu, hii story inabamba. Wait, at the age of 12 ushafikisha maboys watano.
Yeah.
Hey, okay. Turudi pale kwa shule kwanza. Ulikuja ukasoma ukafika form 3.
Nikafika form 3.
Form 3. Hebu tueleze nini ilikuja ikakuwa ngumu sana kwako form 3 mazee, ikabidi ni drop kwanza shule?
Okay, so after mimi nimeingia high school, life ilikuja ikaanza kuwa hard. Madhe job alikuwa anauzaga chipo. So place alikuwa anauzia chipo ilikuwa kando ya mosque, wakamfukuza. Wakasema sijui oh, unaharibu ukuta, sijui na moshi.
Madhe akatoka hapo akaanza kukaa kwa nyumba. So kukaaga kwa nyumba kidogo kidogo, kuna do fulani walikuwa wameachiwa na mokoro wake before pass za shamba. Sasa sister yake mdogo akamwonyesha zimetoka, wakanunua mashine ya ATM ya salad. So kununua mashine ya ATM ya salad ikakuwa ni hivi ni hivi, salad inapanda bei inashuka, ikakuwa ni changamoto, challenge challenge. Job ikaanguka, ikabidi amefunga. Sasa job kuanguka, ikabidi ni achague either afunge duka arudi kwa nyumba, ama afunge nyumba arudi kulalaga kwa kibanda. So my mama akasema hawezi uza hiyo ATM juu alinunuaga 100K. Yeah, ATM ya salad alinunua 100K. Akasema hizi funga auze ATM na ataiuza bure, wacha atoke kwa nyumba tuanze kukaa kwa kibanda. So kuanza kukaa kwa kibanda ilibidi ameuza kila kitu ya nyumba, tubaki tu na mattress na TV juu tulikuwa na okay. Kwa hiyo harakati my bro alikuja akaoa, akaachiwa mtoi akiwa na 3 months. Bro yangu akakuja akaleta mtoi kwa madhe. So sasa sisi ni kuongeza burden to another burden.
Yeah, sure.
So job, bro yangu hayuko job, madhe ndo huyo ako home, mtoi ndo ameletewa kwa miezi 3. Na huyu mtoi alikuwa sasa amezoeshwa maziwa yenye anakunywa ni Nan. Juu hakuwa amenyonyeshwa, mama yake pia venye alimzaa alikuwa na shida ya matiti. So since day one alikuwa ananyonya Nan. So ndio hiyo sasa madhe ni kuanza kutafuta. Ilifika mahali sasa hadi sasa hatupati pesa hiyo Nan. Sasa madhe ananunua maziwa ya mbao, alafu ile sufuria kubwa anaweka maji karibu jago mbili. Mtoi aone tu hiyo kala ya maziwa hiyo white, lakini ni maji tu. So sasa nikakaa hivyo, tukasoma, tukatoka huko tukakaa sasa kuishi kwa kibanda. Sasa ni kuishi kwa kibanda, kibanda yenyewe inanyesha. Sasa usiku kama ikifika ni time ya kunyesha, kuna place tumewekelea mabeseni. Sasa ilifika mahali hadi mamangu anasemaga mimi ni fundi wake, nikapigilia nyumba karatasi, nikaiweka karatasi. Bro naye sasa venye alipeleka mtoi naye alienda akiendaga, hata ajui venye mtoi anaendelea, ajui venye anakula. Mzae venye kwenye ako, hata ukimpigia story ya chakula, akushiki simu, anakwambia sawa, anatuma, anakata simu. So life imekuwa tu ni hivyo.
So ilibidi uache shule.
Yeah, ikabidi nimeacha shule juu ilifika time. Okay, kitu ya kwanza before niache shule nilipeagwa sweta. Sikuwa na sweta ya shule nikiingia shule. So nikapewa sweta ya shule. Juu hata nikiingia high school, madhe hakuwa na do. Na si eti nitasema ati nilikuwa mwerevu. Mi sikuwa mwerevu kitu ya kwanza. Sikuwa mwerevu kwa masomo. Hata nilikuwa naambia, hata nikiwa class, kwanza nikiwa hiyo sasa nianze kulala nje. Madhe nipeleke kwa chief. Mimi nilikuwa namuonyesha madhe mimi sitaki kusoma. Mimi nipeleke tu course nisome. Tuachane tu na story ya masomo. Akinisikia tu namwambia sitaki kusoma ananipeleka kwa chief, nalala wiki mzima nikipigwa kwa chief.
Eh?
Naomba madhe mimi sitaki shule. We nipeleke tu nini? Nipeleke college. So tulisumbua na hivyo hadi sasa hapo hivyo. So kupata sweta hiyo sasa kwenda kuingia college, kuingia high school ilibidi ameenda kuongea na head teacher. Akamwonyesha atakuwa naingia kidogo kidogo. So nilipeleka na 2,000 kwanza hiyo sasa Monday. Na skati ya black. Ilikuwa tu ni skirt official, iko tu kwa nyumba ya black na shati ya white. So kuenda shule nikakaa wiki kaa mbili, mdem fulani akakaa, alikuwa Mkamba, alikuwa anaitwa sijui Eliza. Alikuwa na sweta mbili za grey, sweta ilikuwa ya grey, akanipea moja. So kwanza kunipea hiyo sweta nikaanzaga kufaint. Madhe akasema, kwanza hebu ngoja tulia, hatujui ni nini nafanya faint, juu hadi napelekwa DOC. Na faint almost for 30 minutes, inabidi hadi mpaka napelekwa hospitali na kuwa mpaka nafinyiliwa hiyo spirit ndo niamke. Madaktari wakichunguza ni nini, hakuna kitu inaonekana. Madhe akasema ngoja nitulie ndo tujue nini. So kukaa kukaa mashine ikaanza kuwa ni hivyo, nikaanza kugonjeka, ikaanza kuwa ni serious. Sasa nikarudi shule, kurudi shule tena ikakuwa niko nyuma, niko nyuma hata sijashikanisha na wengine, niko mbali. Nikaanza tu kufanya tu mavitu zangu, exam ikikam si huko hata. Mimi nikaonyesha madhe, haiwezi. Mimi siwezi endelea na kitu hata mimi mwenyewe sielewi. We nilipie tu kole ama ndatafuta dreams ni nini. Sasa ndio hii sasa wakati hizi vitu zilikuwa zinajiita dreams zilikuwa zimetokea.
Yeah.
So nikaonyesha ndatafuta dreams nione kama ndajoin kama naweza saidika ni sawa.
Akanionyesha haina mambo, so nikajaribu hizo stories za dreams. Nikapelekagwa kole ya nini, beauty. Okay, actually beauty nilikuwa nishaivia. Nilikuwa tu nimeenda kuongezea experience. Wakanipelekaga kule, nikamaliza. Sikumaliza actually, sikufanyaga exam. Hapo ndo sasa nilipataga ball ya mtoi.
Hello, rewind, come again. Now, this is now your life ya shule na nini. Turudi kwa ile story ambayo sasa pale at the age of 12 umefikisha machali kama, tuseme machali kama watano hivi, si ndio? Unasema kwamba within wale watano mmoja ndio alikuja akakuwa dingo. Nataka uweze kutueleza huyu dingo mlikutanaje na utueleze life yake, mlikuwa mmemove in, mlianzaje na yeye mpaka the time alikuja kushandwa, ilikuwaje?
Okay. Huyu wa kushandwa ilikuwa ndo sasa naingia, I guess ilikuwa na sasa ndo inaingia class, nilikuwa naingia form 2, form 1, yeah, form 1, form 1, form 2, yeah, I guess form 1, form 2. So nikapatana na tulikutania tu ghetto, nimeenda base kununua ndom, tukapatana na yeye, akaniseti, akaniitisha namba, so hivyo ndo tukaanza. I guess it was something serious. I guess juu huko ndo ilikuwa imeelekea juu sasa mamangu pia naye nikaa alikuwa anaona tu mimi na masomo siendelei juu hii wiki niko shule, alafu sasa ilifika mahali bado tunaishi kwa kibanda ujue.
Yes.
So ilifika mahali my aunt akaonyesha sister ya mokoro mdogo, akamwonyesha yeye akuja wakage na yeye huko na huo mtoi wa brother yangu, alafu mi nilalage kwa kiba. So juu sasa kwa kibanda na shule ni karibu, nafungua kibanda naenda shule. Sasa naona na doze peke yangu. Sasa naweza kushinda nje mpaka saa 8 usiku. Mamangu anasema mimi nimelala, lakini mimi niko nje nikizuru. Leo nakosa kwenda shule, kesho naenda, kesho ingine siendi, kesho ingine yaani naenda shule nikaa yangu. Sasa mamangu hadi alikuwa amelose hope, anaona tu huyu huna masomo asongi, haiwezi.
Haiwezi. Na hii time wakati una doze, unaenda una doze kwa huyu chali mmoja ama ni wapi sasa?
Yeah. Sasa venye sasa tumeshapatana sasa. Sasa si unaona tumepatana, ako kwake, mamake alikuwa Saudi Arabia. Pia yeye amejiweka. Mamake alikuwa Saudia. Sasa tumekaa, tumekaa. Sasa nikaanzaga kukaa ni kama sasa nakaa kwake, naweza lala hadi kwake wiki mzima.
Hey. Na so turudi hapa, huu jamaa ni vitu gani alikuwa anafanya ndio ukakuja kujua ni dingo? Because niko sure kwamba ulijua ni dingo by the time mkutane.
Ah, sikuwa najua.
Ulikuja kujuaje ni dingo na ni vitu aina gani zilikuwa anakufanyia, vitu zenye zilikuwa zinakubamba? Because niko sure kwamba ndio vitu ambavyo mpaka kwa sasa mademu wengi wanajikutanga wameingia wanadate madingo bila kujua. Wewe ni vitu gani zilikuvutia kwake ndio that time ukuja kudiscover kwamba yeye ni dingo?
Okay, for me si hata mimi peke yake, pia mademu wengi huku ghetto kitu naingiza kwa relationship hata ni food. Food hiyo tu peke yake. Unapata mdemu anaingia kwa relationship juu ya food.
Ehe. So wewe uliingia kwa relationship juu ya food?
Eh, unapata huyu msee anakuspoil na chakula kitu upati kwenu. Wewe hujai kula kwenyu karibu nyama karibu mwaka mzima, wewe unapata kinyama kwake unapika daily. Ukienda kwake sleepover anakupikia nyama kila siku. Eh, nyama na kwenyu karibu wiki mzima hujakula.
Nakumbuka that time unaishi kwa kibanda.
Yeah.
Anakutreat fiti, mavazi, maauti na nini.
Alafu nilikuwa shule pocket money nikitaka. Sasa hadi sikuwa nakula sasa hadi food ya shule. Sasa kulikuwa na ka place fulani kunauzwa bajia. Nakula bajia. Eh, nilikuwa nakula vizuri.
Halo,
Halo. Nilikuwa nakula poa actually.
Ulikuwa umeandikiwa bajia?
Sikuwa nimeandikiwa, si unaona shule ni private.
Yes.
Alafu sasa shule ni Waislamu. Sasa si unaona ya Waislamu ina rules. Anaweza kula shule ama kule arutoke shule aende kule kwao ama kule hoteli. So nilikuwa nakula hapo nje. Hapo tu kwa shule tu kuna kadirisha kanyuma. Kuna baji, mama alikuwa anauza bajia hapo. Sasa nilikuwa nakulaga bajia hapo. Imagine unapewa pesa ya bajia daily.
Kila siku mkikutana.
Nikitoka shule ndom. Na nakuja hadi kwa gate na pikipiki mkitoka shule. Ah, hii maisha ni tamu.
Kwanza nasikia senke, msee akiwa na senke ako na access ya tudo na kandomu.
Kwisha. Hivyo ndo umebeba msichana wenyewe.
Haya, so the moment ulikuja kujua ni dingo, ulijuaje ni dingo?
Okay, ilikuwa hii time actually, naweza sema hata ni yeye tumedate for long. Tulidate hadi wakati wa corona, juu alikuja kudai wakati wa corona. Ilifika hii time wa corona, kumewekwa curfew na kumewekwa lockdown. Lockdown ni ya Eastleigh na ghetto.
Yes.
Huwezi vuka hiyo Juja Road. Masanso wako hapo na kuna curfew by 6 unafaa ukuwe kwa nyumba. So hiyo day mokoro wangu ilikuwa, hata nakumbuka gadi ilikuwa Monday. Nimefua, sasa bado tunaishi kwa kibanda. Nimefua, choo ilikuwa kwa grounds. Kuna sasa hiyo grounds, na hiyo ground nakwambia inaitwa center. Sasa choo ilikuwa hapo. Sasa shop hiyo kibanda na ground ilikuwa mbali. So ukitaka kwenda choo, ukitaka kwenda kuoga, ni mpaka huko ground ulikuwa unalipaga 10 bob, lakini watu wa area hawalipi na kuchota maji hawalipi. Sasa kuoga lazima uoge usiku, juu huwezi oga asubuhi upite kwa barabara bila nguo ama uvalie nguo kwa bafu huko. So nilikuwa nimezoea kuoga usiku. Sasa unaona tulikuwa na mtoi, huyu mtoi hawezi enda huko peke yake. Akikuja kama anasikia kwenda choo lazima akalie poti. Sasa hiyo poti ni muifunike hadi jio, mwende muimwage jioni, juu huwezi pita na poti tena kwa barabara hivyo watu wakikuangalia. Niende sasa mpaka jioni uende umwage. So day tulikuja tukakosana na mokoro wangu. Sijui hata sikumbuki tulikosania nini. Akanifungia. Sasa hiyo day sasa mokoro wangu tena walikuwa wamekosana na sister yake. Sasa sister yake amemtoa kwa, amerudi kulala kwa kibanda. Sasa mokoro wangu si amekasirika, amenifungia kibanda na ndani. Mimi ndalala wapi? Si niteremke kwa mtu wangu. Alafu sasa kulikuwa hii kitu, hii ni kazi mtaani, ilikuwa inaitwa kazi mtaani. Ulikuwa ukivaa reflector, ukionekana hiyo reflector ya kazi mtaani, unaruhusiwa kuvuka barabara na maaskari wakuulizi swali.
Yes.
Lakini kama una hiyo reflector unatoa hongo. So mi nilikuwa na hiyo reflector hadi nilikuwa navukisha watu. Nilikuwa na reflector mwingi. Nilikuwa nikikulipisha kuvuka mbao na kupea reflector na kuvukisha narudi na reflector yangu. Hivyo. So hiyo siku nimevuka nimeenda kwa mtu wangu. Hiyo siku sasa usiku nikamuuliza, "Kuna curfew umeenda?" Nilienda nikakutana naye akitoka. Nikamuuliza, "Unaenda wapi?" Akanionyesha, "Nafika tu hapa hivi juu nakaa." Kukaa walienda walikaa like almost 2 hours juu walienda na senke. Kurudi nikaanza kusikia kuna ngori imefanyika wapi? Number 10 Huruma Kona. I guess Huruma Kona. Nikamuuliza kuna hiyo story umesikia Huruma Kona imetokea? Akanionyesha, nimesikia, hata nilikuwa hizo area. Nikamuuliza ulikuwa hizo area aje na ulikuwa umeonyesha umepanda tu huku juu. So tangu hiyo day tu ni yani vitu tu zenye anafanya ni mazo usiku usiku. Mtu hayuko, ana job, ako tu. Do mamake, okay, alikuwa na do juu mokoro wake si nimekwambia ako Saudi Arabia. Ni yeye mtoi peke yake kwao. So mokoro wake alikuwa anamtumiaga do. Alafu sasa mamake alienda Saudi Arabia akakemboi. So ya miaka yake yote, yani ana ya design yenye anaweza rudi. So anakaaga huko. So mokoro wake tu ni kumtumia do, kumtumia do. So do alikuwa anapata. So mimi nilikuwa nashangaga, okay, huyu mtu anapata do lakini bado tu unaona masaa ingine tu ana behave funny, anakuja na maboys, anarudi design nyingine. Yani ako tu awkward. Yani hivyo tu ndo ilikuwa.
Na ukakuja kujua kwamba huyu
Nikajua tu huyu kuna alafu tena nikaanza kumuona na gang gang fulani ilikuwa imepostiwa hadi kwa Nairobi, inajitaga Nairobi what?
Crime free.
Yeah. Nikaona tu.
We, ye mwenyewe alipostiwa kweli?
Yeah, ni au maboys, yeah.
Lakini mabeshte wake walikuwa wamepostiwa. We. Okay. So siku ya kukuja kumadwa ilikuwaje?
Okay, siku ya kumadwa ilikuwa sasa hiyo day hata ilikuwa sasa Monday. Sasa hapo sasa hata sasa nime drop out, I guess. Hapana? Sikuwa nime drop out bado. Sikuwa nime drop out. Juu nilikuja ku drop out after mazishi yake. Yeah.
Okay, so hapo ilikuwa morning, asubuhi nimedoze kwake, ilikuwa Monday asubuhi nimedoze kwake. So asubuhi aliruka mapema akatoka. Mi nilikuwa naamka kitu saa 2. Tukapatana naye kwa hapo hivyo Kosovo, kuna bridge iko hapo hivyo. Tukapatana naye hapo hivyo. Akiteremka kutoka juu akikuja na uji na mandazi akikula. Nikamwonyesha, rada, rada baby, nikamwonyesha leo hata mimi sijakunywa chai. Nishapanda hivyo kwa hoteli kwenye nakuchukua uji, enda ukunywa mambo nakuja kuli. Mimi nikamwonyesha, ai wewe siwezi kuamini, fanya aje tubadilishane viatu. Sasa akachukua mguu moja yangu na yake na mimi kama yake.
Mapenzi wewe.
Nikamwambia, wewe siwezi kuamini, unaweza nidanganya hivyo ndio ukiendaga. Akaniambia sawa, tukabadilishana viatu. Mimi nikaenda nikakunywa uji. Nikapanda. Sasa napanda kwenda kwa madhe.
Nimekunywa uji. Uko na viatu different.
Yeah, niko viatu different. Si mbali, ni kuvuka barabara sasa unatoka Eastleigh unakuja ghetto.
Okay.
So mi nimeenda nimekunywa chai, nimepitia kwa mori wangu, tumeseti kindom, tumesongesha masaa kutoka saa 4 mpaka saa 7. Ilikuwa kitu saa 7. Nikapanda kwa madhe juu alikuwa amenionyesha nikuje nimpikie pancakes. So nikaenda kumpikia pancakes. Bado tuko pale pale kwa kibanda. Kumpikia pancakes, nikakaa, tukakaa kidogo kidogo nikaanza kuona kitabu. Na sisi area tukiona kitabu, sisi tunajua ni mtu amededi, ni kuchangisha anachangisha.
Amededi, yeah, sure.
Sasa hiyo kitabu ikaniletea. Hapo sasa ni kitu saa 10, saa 11. Kitabu naletewa. Sasa tena ananiletea naona ni mtu najua. Namuuliza nani? Anakataa kunipea kitabu. Sasa mimi naona ni kama mchezo anafanya, nikamwonyesha wewe kama hutaki kunipea kitabu weka nayo. Masaa ingine mimi nateremka ghetto nakutana na beseni kwa barabara naangalia picha. Napata ni mtu wangu. Nashangaa, huyu mtu si tumekuwa naye asubuhi alidedi saa ngapi? Naonyeshwa saa 7 tu venye mliachana. Kuna ngori ilikuwa imetokea gani ni Uromani. Kama ile ngori nilisikia, akanionyesha eh. Sasa yeye alienda akageuzi akapigwa. Sasa ni kama grudge. Walienda wakapiga deal, alafu yakawaru. Sasa ile grudge wakamwekea grudge. Ile siku tarudi area yetu tutakufanya mambo. Sasa wenye hiyo saa 7 tuliachana. Sasa sina mimi nimekuja kwa madhi, sasa tumekaa hatuongei, hatupatani. Juu pia mimi sikuwa na tenzi wakati. Sasa hiyo saa 11 nimeteremka hivyo ghetto, nimepatana na beseni na picha ni yake. Sister yake kwanza ananishika, ananionyesha walai alikuwa na internal bleeding, alikufia Mama Lucy. Namuuliza alikufa aje? Aje na senke alipigwa mob. Alipigwa, nikaambiwa alipigwa vijiko za kichwa, hizi vijiko za mchanga hizi za kichwa, akadidia Mama Lucy. Sasa hivyo ndo nilikubali tu, hivyo ndo venye alienda.
Ulichukuliaje? Was it painful?
Nilichukulia, yeah, it was painful juu nilikuwa nimemzoea kaa best, alafu ni ule mtu ulikuwa umezoea, ulikuwa unajua, ulikuwa ni mtu anakupea do.
How was it to you?
Sasa unashangaa kai, sasa amededi, nani atakuwa ananipea hizi do? Hmm?
Mm.
Alafu kitu ingine nakwambia hadi akienda Mama Lucy, venye tu zile viatu tulikuwa tumebadilishana hivyo hivyo ndio venye alikuwa.
Oh yeah, pole. So now uko na mtoi. Mtoi naye ulikuja ukapataje?
Okay, after sasa yeye amededi, nilikuja nikakaa like 2 years I'm not dating.
Mmecelebrate.
Yeah.
Mhm.
But I was uko huko.
Ehe, mhm, mhm,
Yeah, sikuwa nakosa kuwa mfano, sicha niseme hivyo.
mhm,
Okay, nilikuja nikapatana na sasa baby daddy nao. Sasa nilikuja nikapatana na baby daddy.
mhm,
Oh Jesus Christ. Nilikuja nikapatana na baby daddy. I guess 2020, 2020, 2020, 2021.
mhm. 2021.
2020 or 29, 2020, 2021, not 2020, 2021.
Mm, mhm.
Juu 2020 ndo huwa alikufa wakati wa COVID.
Yeah, sure.
Yeah, 2021. No, 2021 tulikuja tukapatana. Hapo sasa si uko shule, nilisha drop out of school. Sijui hizo nilishaacha, nishafunga stori za shule. So nilikuja tukaanza, and then baby daddy tukipatana, tulipatania kwa flyover ya kwenda Pangani, ni kama unaenda town, hiyo flyover iko hapo. Tulipatana hapo but tulikuwa tunasoma na yeye.
But hapo ndo tulianzia. Akaniitisha namba, tukaanza hapo, tukaanza hivyo hivyo hivyo, we dated, we dated. Alafu kidogo kidogo nikakuja nikasikia ako na bibi na watoi wawili. So mimi hapo kuja kurealize na mimi pia mimi nimeshika ball. Kumwambia, kaanza kubehave funny. Oh, bara sasa hata ile design alikuwa anakupigiaga kila siku, sasa hakupigii. Mtu ulikuwa umezoea anakupigiaga kila asubuhi 6. Mimi nilikuwa nimezoea 6 lazima anipigie.
Asubuhi ama jioni?
Yeah. Asubuhi akiamka lazima anipigie, lakini after nisikia niko na mimba sikuwa naona hiyo simu.
Yes.
So nilikubali the issue. Madhe kuniuliza ball ni ya nani, nikamwambia. Kukuja kujua tena, kuuliza ni Kevo mgani, kupata tena huyu Kevo pia naye anamjua. Mama yake na mamangu alikuwa anaenda chama moja. So walijaribu kuongea ongea, ikakuwa ni complicated. Madhe akasema tu tutalea mtoto. So after there tukapoteanagwa, sijaiongea naye, sijaishughulika naye.
Mtoto amemaliza miaka ngapi saizi?
Tangu sahii mtoto ako 4 years, turning 5 mwezi wa 7.
Safari ya kulea mtoto ukiwa peke yako bila baba imekuwaje?
Uf, very bad. Ni mbaya. Kwanza, okay, safari kuanzia siwezi sema ilikuwa hard. Juu nilikuwa na madhe kando yangu. Alikuwa hapo hivyo na I guess sasa hapo ndo pia mzee alianza kurudi rudi, my dad. But hapo sasa arudi sasa ati juu ya nini? Sasa hapo sasa amerudi, but sasa tunaona ni kuja kutusaidia juu sasa nimezaa.
Yes.
Sasa pande hard ni sasa wakati sasa nilianza kuingiza mtoi shule. Sikuwa na any, like any. Mimi nakwambia sikuwa na kitu.
Na hakuna mtu wa kusupport.
Mimi hata nakwambia actually hata siwezi, hata hajaingia shule far, ameingia this year. Alichelewa juu sikuwa na do. Yeah. Aliingia this year juu ya do. Na hadi nikimpeleka shule nilimpeleka na bag peke yake na nguo za home. Nikamwambia tisha ndo mtoto, fanyeni venye mnataka na yeye. Mimi ananisumbua. Mtoto anataka kusoma, sina do. Huo mtu wa brother yangu naye ndo huyo pia naye anafukuzwa, tunashangaa tutafanyaje. Ndo amekaa. Alafu ni watoto wa chopi. Huyu mtoto wa brother yangu amefukuzwa shule mpaka analia. Juu anataka kusoma, unashangaa huyu mtu utamsaidiaje. Juzi hii exam ya kufunga ya this year, ya hii mwaka, amefanya akakuwa number 5 na hajaipita number 3. Alilia hadi akakataa kwenda shule. Yaani imekuwa tu ni hard. Kulea mtoi bila mzae ni, yani ni hard. Kuingiza mtoi shule ni hard.
Mbona wewe, tumekuwa tukifanya hadithi za mademu ambao wakishindwa kidogo wao wanaingia kwa street kuanza kujiuza. Mbona wewe hukufikiria mazee, juu kimeniumania, kumekuwa kugumu, acha niingie street mazee, mi nianze kuuza mwili wangu?
Hiyo ni kitu sijaifikiria. Hata naambiaga God hata asiwahi nifikisha hapo. Juu mbona sasa nijiuze na nimepewa. Actually kenye na, mimi niko na I have my talent. Naweza sema ni talent ama ni hobby. Najua kushuka. So naweza pata kibarua hapa pale. Mtu anipigie simu anionyeshe, "Suzy, nataka kuweka artificial dreadlocks." Namuonyesha kuja hivi ama nakuja hivyo nikuweke. Napata hivyo so 3 yangu, so 2 yangu. Alafu unajua siwezi mlipisha expensive yenye analipishwa kwa salon. Hapa namlipisha kidesign ya kiumoro juu namshukia kwa jua. Sina kiti, anakalia mtungi. So namshuka kidesign ya nipe tu so 3 nikushukie hizo rasta. Sasa huku nje akienda kwa salon labda anashukwa na punch na thao, lakini sasa hiyo so 3 yangu ningeitoa wapi na sina kazi? Hapo hapo tu.
It's okay mama, asante sana kuweza kushare story yako na sisi. Now, currently ni nini ambacho unafanya, unajishughulisha ku make sure tu kwamba manze huwezi ingia katika kazi zingine hazifai, juu ghetto vitu I think ni vitu ni vitatu. Is either uingie into drugs, uingie into umalaya, na kitu ingine ni uingie into wizi. Nini ambacho una feel kama mtu anaweza kuwa na coach, unaweza feel kwamba unaweza taka mtu akupige boost? Nini ambacho you feel unaweza taka kufanya kwa maisha yako?
Kitu naweza taka labda ka cosmetic ifunguliwe. Yeah. Ifunguliwe ka cosmetic kadogo tu. Hapo hivyo mi na mi naweza jieka, si unajua nikiwa na ka cosmetic na mi najua kushuka, naweza iweka pia kidesign ya salon.
Ya, unaiweka kaa design ya salon.
Mi najua kushuka.
Kwa mademu wengine, kwa mademu wengine wa less wenye wana coach size, wenye wana feel kwamba wame give up, wana feel kwenda kujiuza on streets, nini ambacho unaweza taka kuambia?
Yes. Okay, nasema si wa judge, but that's not the only thing. Pia unaweza fanya kibarua. Mi nafanyaga kibarua kufua, by the way.
Ah,
Ukiniona hivi mi hufua.
Ah, ina hii urembo yote.
Aki mi nafuaga. Hadi kisisi wanashtukaga, mi hufua.
Unafua na pesa ngapi?
Naitaga na kibarua za kufua. Na inalingana tu na nguo venye zinatoshana. Si lazima uingie kwa umalaya. Unaweza fanya kazi ya kufua. Nini Umoja Market, si lazima ujue kushuka. Kama unaweza fanya finishing, unarudi na wanchwani yako tu kwa nyumba, pia ni sawa. Kazi ya umalaya si kazi. Like, I'm not judging, si wa judge, but si kazi.
What is your future plan? Wewe na mtoto wako, maybe na wazazi wako.
My future plan ni kutoa madhe yangu kwa hii shida. Juu mamangu amepitia lot mbaya.
Ako dimanga.
Mbaya.
Unafeel umuinue kwa dimanga.
Walai. Juu hadi place anakaa si eti nafurahia. Si eti nafurahia place anakaa. But I'm trying my best. Hata namwambiaga madhe, hata ukinitusi wewe jua tu mimi najaribu yangu yote.
Una feeling anasuffer?
Ndio anasemaga. Actually si eti anasuffer. Hakuwa na mamangu hajaigonjeka. But after tumeingia in this mess up, mamangu akaanza kushikwa sijui na arthritis, pressure. Yaani amekuwa tu na mambo mingi. Food inakuwa ni shida, saa zingine tunalala njaa. Inakuwa tu ni mambo mingi.
Saizi mnalipaje rent?
Okay, sasa ni kubangaiza. Okay, my mom nilimfundisha kushona artificial dreadlocks. Nikamwonyesha uko unashona na mimi naenda kutafuta kibarua, natafuta nini wauzaji huko tao. So saa zingine kama niko na hiyo so tatu, naenda nanunua nywele, nakuja nashona, mimi naenda natafuta shughuli tao. Naonyesha yeye nauza hizi hizi natengeneza. Inakuwa ni hivyo hivyo ndo ninapata. Saa zingine nakosa. Juu hata kuna day fulani nilipelekeaga shop fulani huko tao nywele, alitorokaga na do yetu karibu 20K, hadi wa leo akafunga shop. Yaani ni challenge tu most most.
Wewe una feeling ukiona mamako akisuffer ile design venye alisuffer na nyinyi mkiwa walezi, na wewe mwenyewe unaona una struggle ku make it, unaona mazee ni kama kuna kitu imefunga pale mbele, huo una feel aje ukiona akistruggle hivyo?
Nafeelingi bad. Sifeelingi poa juu si kila mtu kwetu ananiweza, anajiweza. Alafu mkoro wangu ako na watoi wawili tu peke yake, mimi na bro yangu mbigi, na si wote pia sisi ndo hao. Bro yangu hana job, akipata job haimalizi mwaka anavutwa, mwenye tena anamvuta anakata na mshahara yake. Yaani inakuwa tu ni mambo. Mimi ndo tena sina kazi, kazi inakuwa ni ngumu kupata, ukipata kidogo kidogo, alafu mtu akionekana na silver huku ghetto anasema wewe ni mwizi. Mtu akishakuona na silver alafu kitu ipotea na kuonyesha hii ni wewe ulichukua. Hiyo mi huwezi niambia ni nini. Kitu ijaipotea huku lakini mbona inapotea venye umekuja? Inakuwa tu ni hard.
Dah, hizo ndizo changamoto za hawa wasichana wadogo wa ghetto wanapitia. Kuna wale ambao tumeamua this season tuanze kuwasikiza kabla waweze kuharibika, kabla waweze kujikuta kwamba wameingia pale kwa street. This is the correct moment, tunawapea hii platform pia tuweze kuwasaidia, tuweze kuwasimamisha. Mama, ushaifikiria kukuwa maybe na kitu kama trolley ya mayai mahali usimamishe manzee, hata kama ni hapo kwa mayai unaweka mayai yako, uweke smokie zako hapo kando, unarudi unashukia wasee kando. Ushaifikiria such a thing?
By the way, hata nilikuwa na trolley, nilikuwa nimenunuaga trolley nikafungua hapa hivi juu Quiver hapa Kangundo Road. But mother alikuja akashikwa na ugonjwa wa arthritis, ilikuja ikamzidia sasa baridi, so sikuwa na do, ilibidi tumuuze hiyo trolley ndo tupate do za dawa. Juu si unaona mother yuko job, bro yuko job, bro hata akipata job pia tuna pia ako na familia yake, alafu alioa huo wife akazaa tena mtoi mwingine, lakini sasa ule mwenye aliachiwa alituachi. Sasa yeye anasemaga sasa mashosho yake ndo mama, yeye anajuaga kama shosho yake sasa ndo mama yake. Sasa ilibidi nimeuza hiyo trolley. Natamani hata nasemaga nikapata place niko nayo ya kuuzia.
Trolley inatoka how much?
Trolley niliulizia kunaitwaje?
Ni huku Country Bus ni 55 mpya.
Plus capital?
Capital. Capital tao 3 inanitosha.
Tao 3 inakutosha. Saizi mtu akakupiga 10K. Watu wawili wakuja wakupiga 10K, 10K. Uweke biz na hapo kando urudi uweke at least something yenye inaweza kuweka busy. Si utafanya?
Naweza fanya.
Naweza tamani sana nikuja kukuonyesha because tumeanza na hii place yenu, tunataka kutransform maisha. Mtu usifikirie kuingia kwenye kudanga. Sisi tunasema kudanga, usiingie kwenye kudanga. Angalau ujue mapema kujitafutia katika njia ambayo ni halali. Labda ni kushuka, labda ni kufanya ile business yako kidogo. Ukipata ile 100 unapeleka nyumbani, ingine una save kidogo kwa maisha yako ya baadaye, si ndio?
Yeah.
Alright. So nataka kwa mtu ambaye anakuwatch saizi, nataka kutupea nambari yako ya simu na majina kamili ambayo tutapata kwa ile nambari ya simu.
Okay. Okay, for now ndawapea namba yenye anatumia but ijaregister na jina yangu.
Okay.
Imeregister na ID ya mamangu juu ID yangu ilileta ma compliments mingi juu birth certificate na living certificate hazifanani tarehe.
Okay.
So namba ya simu ni 0705 76 04 82. Jina italeta Jane Njoroge.
Rudia tena.
0705 76 04 82. Jina italeta Jane Njoroge.
Huyu ni na majina ya mamu.
Yeah.
Okay, amazing sana sis. Kaza kamba, itakuwa sawa, right? You still young. God anakuprepare life yako fiti. Si lazima uweze kujituma katika njia ya kujiuza, labda kuingia kwa udingo, labda ni madawa ya kulevya. God ako na mpango na wewe. Remember that umezaliwa katika familia ambayo ni nzito sana. Remember that umeona mkilala nje, mnalala mpaka kibanda, mvua inanyesha usiku, kama mmeweka bucket chini ndio maji isiweze kuwafikia. Remember mahali God amekutoa until mahali God amekufikisha kwa sasa, alright? So don't give up. Focus, stay focused and indeed God is coming through. Sawa sawa. Asante sana sis. Kwa watu wangu imekuwa so amazing kuweza kumsikiza dada yetu kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Story yake imekuwa ni some of the stories. Sio lazima kila siku tukuwe tukisikiza wale wadada ambao wanadanga. Sometimes wasikize hao wenye wako karibu kuweza kuingia kwenye kudanga. Lakini hajafikia pale. Si ni afadhali tuweze kusaidia hii ambayo inaenda kuingia pale mapema, asiingie. Akipata kitu afanye ili aweze kusaidia wenzake wawili watatu ambao wanaweza kuwa maybe wanaelekea kule, aweze kuwapea kama ni kibarua. Tukiweza kusaidia huyu mmoja, ataweza kusaidia wengine wawili ama watatu. So nambari yake ya simu ameweza kutupea, bila shaka iko pale, mpigie simu, ongea na yeye, mtie moyo, na at the end of the day we are here to change their life in a better way. Asanteni sana watu wangu kuweza kutusikiza kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Leo hii kutoka mitaa ya mabanda, all the way from KCC. Ukisikia KCC usifikirie kwamba ni ile kampuni, bali ni ghetto fulani ambayo inapatikana karibu na Kangundo Market. Asanteni sana watu wangu, kwa heri.